Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu. Kwenye pitapita yangu mitandaoni baada ya hotuba ya John Heche, nimepatwa na masikitiko tena, kwa sababu nimekutana na Watanzania wengi wakiongea, lakini pia mtaani nimekuta vijana wa CCM wakijadili, wakidhihaki hotuba ya Heche. Sasa nikajaribu kuwaza ni nani ndani ya CCM anaweza akatoa hotuba yenye mashiko na kueleweka kama ilivyotolewa kwa Heche. Sasa moja ya kitu ambacho wamekuwa wakiwaraghai wengi, unajua wanaowafundisha hawa vijana wa CCM wanawaaminisha kuwa Watanzania wengi ni wajinga, na kweli tunauonesha ujinga wetu kwa vitu vingi sana, vingi sana. Tunatakiwa tufike sehemu tuache kuudhihirisha ujinga tuliokuwepo nao. Tunabariki vitu vingi kwa majina ya kipumbafu. Inakuja ripoti ya CAG inafunikwa na nyeti na tunashangilia. Inakuja skendo ya kipumbafu inasaidia ripoti ya CAG kupotea kizembezembe tu, haijadiliwi, haifikiriwi. Simaanishi tukae tukiongelea kitu kimoja siku zote, lakini kinachohusu taifa tunatakiwa kukipigia kelele siku zote za maisha yetu, kwa sababu siasa ndio inasababisha yanayotokea na siasa ni maisha. Shida ya Watanzania sisi uzalendo hatuna. Sasa pale Heche aliongelea vitu vichache. Heche alichokisema, alisema sisi tuna bandari. Kuna nchi zisizokuwa na bandari zinapitisha mafuta yake kutokea kwetu, lakini kodi iliyopo kwenye kila lita ya mafuta kwenye hayo mataifa ni yani iliyozidi sana, kubwa sana, ni asilimia 30. Sisi tuna 31 kwenye kila lita ya mafuta. Akataja neno huruma ya serikali kwa raia wake. Huruma inakuwaje? Akatoa na mfano pale. Akasema ikipungua walau shilingi 300 kwenye kila lita, utakuwa umempa auheni huyu mlaji wa chini. Yaani kama ukuweza kuelewa hotuba ya mtu kama Heche, basi Mirembe haitakiwi kuvunjwa ile hospitali, kuna uwepo wako. Hilo Tanzania mnataka nini? Yaani mnataka watu wa namna gani zaidi ya watu walioko ndani ya viongozi wa Chadema? Yaani unaweza ukachukua hotuba ya Mwigulu ukaifananisha na hotuba ya Heche. Yaani ukazipanga hapo kabisa na ukakaa kumsikiliza Mwigulu ukaacha kumsikiliza Heche. Kabisa kabisa kabisa, tuongee ukweli, tuache na unafiki. Yaani inakuwaje nchi kama Rwanda, Burundi, Zambia wanaopitisha mafuta yao kwenye bandari yetu, kodi yao ya mafuta ni ndogo. Sasa akarudi tena, hakukataa kuwa Irani inaweza ikawa machafuko ya Irani inaweza ikawa tatizo. Lakini akakumbusha tuliambiwa tuna akiba ya mafuta ya miezi mitatu, vita ya Irani ina mwezi mmoja. Haya mafuta ya hii miezi miwili hapa yako wapi? Kwa nini uanze kuwabana watu kwa stoko ya zamani? Mzigo uliokuwepo toka zamani haujaisha. Unaanzaje kuleta bei za miezi mitatu ijayo wakati stoko ya miezi miwili bado tuko nayo? Kwa sababu vita ile tukisema kwamba labda tuliahidiwa tukaambiwa tuna akiba ya mafuta ya miezi mitatu. Aya, mwezi mmoja wa vita umepita. Ina maana bado tuna mafuta ya bei ile ile ndogo tuliyolankua mwanzoni. Sasa kwa nini tusiendelee kula haya hii miezi mitatu ya bei ile ya zamani? Ikishaisha, ikija stoko mpya ndiyo mpandishe. Au mlikuwa mnatudanganya? Hapa sasa mimi binafsi ninaona kwamba tulikuwa tunadanganywa, hakukuwa na stoko ya miezi mitatu. Kama ilikuwepo hatukupaswa kupandishiwa bei sasa hivi. Ni vitu vinavyoeleweka tu kama mtu una akili timamu kuvielewa. Shida ni moja. Ukiwa mwanachama wa CCM kwanza unaamini wewe ni Mtanzania halisi. Yaani unaamini wewe ndio Mtanzania halisi. Alafu lazima utakuwa na katabia kakinafiki kakujipendekeza.
Nyerere aliwahi kuita watu wa namna hii, aliwaita masenari, maraya maraya, yani watu wanaonunulika nunulika, yani chochote anachosikia kinasemwa na bwana wake. Tena Nyerere alienda mbali akasemaje? Akasema kuna mtu unaweza ukamwona yuko smart, ila unaona analiandama jitu. Ukijiuliza kwa nini analiandama hili jitu, unakuja kugundua anaandama hera. Nyerere alisema hivyo. Nchi ya kinafiki, nchi ya watu ambao hawana uchungu na taifa lao, ni hatari sana kwa maisha na afya ya taifa. Heche ameeleweka sana, ni viburi tu nyie mlivyokuwa navyo. Unajua Waafrika mna chuki za kipumbafu. Yaani ukishaweka chuki kwa mtu, haijalishi anafanya jambo la maana, wewe unaangalia kwenye kumchukia. Watakiwa ujifunze kitu kimoja kwamba kuna watu unaowapenda na kuna watu unaowahitaji. Umetaka ukutaka, hawa kina Heche ni watu ambao unawahitaji hata kama huwapendi. Using'ang'anie kuonesha mapenzi kwa mtu usiyemhitaji. Unayemhitaji kwa wakati sahihi mtumie. Unayempenda kwa wakati sahihi mpende. Kwani wewe kukubaliana tu na hiki Heche anachokisema kwamba kinakuumiza na wewe, shida yako ni nini? Unajua, ukilipenda taifa lako, ukipenda ardhi ya mababu zako, hautakaa kwenye upande wa kuongea upuuzi kila siku. Mimi kuna klipu moja nimewahi kuiona, Wachina wana tabia moja. Yaani anaweza kukuta barabara imefumuka sehemu, akaenda kununua mfuko wa simenti yeye bila hata kwenda kusema kwenye serikali ya mtaa, akaja akarekebisha pale, sio kama mnafuatiliaga hizo nani. Anajenga yeye kama yeye. Kwa sababu gani? Analipenda taifa lake kwanza. Watanzania mlipendi taifa lenu, mnapenda hela. Lakini hizi hela mtazitumia kwenye taifa gani kama taifa litakuwa limeshakongoloka, limemaliza rasilimali zake? Tuacheni upuuzi jamani. Huko nitoke. Kama hujamuelewa Heche, wewe una ugonjwa wako. Kuna watu bwana huwa ninawaona kwenye comment ya Aira Tanzania na viumbe. Mtu anakuja na ka comment kake anaandika tu pale piga hela, piga hela pale chini. Wengine wanatangaziana Dr. Mijadala, oh, Nkobe, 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 Nkobe anapiga hela kwenye mitandao ya kijamii. Hivi wewe unajua process za kuingiza hela kwenye mitandao ya kijamii? Mimi ningekuwa nataka hela za mitandao ya kijamii, ningekaa TikTok kule live. Kwa sababu mimi nina international account TikTok ya Uingereza. Ile account nikikaa live hivi, zile gift zinazoingia zile ndizo zilikuwa pesa. Lakini tulikuja na mkakati wetu wa harakati kwamba mitandao yote ya kijamii tuhakikishe tuwazungumzia siasa. Tukajigawa, wengine wakaenda huku, mimi nikaachana na live za TikTok, nikasema basi mimi nitakaa upande huu huku YouTube, nitafanyaje, nitaendelea na TikTok kama post za kawaida. Ningetaka hela ningekaa TikTok, zile gift zingekuwa zinaingia. Sisi tunachokipigania sasa hivi ni siasa iongelewe kwenye kila mtandao wa kijamii. Fuatilia, kawaambia wajinga wenzako mkae mjiulize process za YouTube mpaka kuanza kulipwa na YouTube. Ndo uje uiangalie akaunti yangu afu uje na hizo komenti zako pale chini useme muda wa kupiga hela, piga hela, piga hela. Napiga hela, sisi tunaongelea taifa. Acheni mawazo ya kipumbavu, tujadilini kuhusu taifa. Nenda kakae na wapuuzi wenzako waulize. Hivi mpaka unamuona mtu anapata fedha YouTube, ni process kiasi gani kufikia hatua ya kuzipata? Ndio ujue kwamba sio mchezo. Sio jambo la mchezo kama ambavyo unafikiria. Kampeni yangu inaendelea. Tujiunge Chadema. Mtakuja kunielewa tukiwa wengi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukiwa na utitiri mkubwa kwenye kile chama, tukiwa kwa maelfu kwenye kile chama, ukombozi wa haya mengine utapatikana na hela ndio zitapatikana. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Iko namna ambayo mimi ninaiamini na kuna siku nitakuja kuongea ni kwa nini nasisitiza watu kujiunga ndani ya Chadema. Kwanza kabisa kila kijana ajue ujio wa Nyerere hapa duniani haikuwa kuja kuchunga mbuzi tu na kupita, ilikuwa ni kuja kuikomboa Tanganyika. Walikuwepo wengi sana ambao walikuwa wanaongea lugha ya uhuru, lakini Nyerere alikuja na solution ya kuhakikisha kwamba tunafikia uhuru tunaouhitaji.
Wewe duniani umekuja kufanya nini? Wewe na mimi tumekuja duniani kufanya nini? Kuna alama gani umeiacha? Au ni kuja tu kucomment kwa watu ambao wanaongea kuhusiana na kesho hata ya watoto wako, unakuja kudhihaki na kuwatukana? Hicho kweli ndicho umekuja kufanya? Unataka kusema Mungu alijichosha kiasi hicho? Wengine vitisho vya maneno ya ajabu ajabu kuendelea kuwatishia watu wanaopambania hadi haki za watoto wenu huko baadaye. Leo Lissu anajua sababu ya yeye kuja duniani, ndio maana anakubali kuteseka gerezani. Wakati anateseka nyewe mnaendelea kupambania nyeti. Ni nani aliyetolewa nyeti hajawahi kuonekana hata mmoja? Sinema hili limetengenezwa na nani mnaroshadadia? Kila Mtanzania akijua sababu ya ujio wake atajua kwamba ana jukumu kubwa la walau kuongea chochote kitakachompa faraja mwingine anayeweza kutenda. Watanzania jamani, tubadilike, tunajiaibisha. Haya ndo maneno yanakuja kujili, maneno ya Trump tunamuita mlopokaji. Amewahi kusema haya Maafrika, ukiapa silaha yatauana, ukiapa pesa yatagombania. Basi tugombanie taifa letu, tugombanie rasilimali zetu. Hata siku wakija kutukataa weupe tuwe na cha kufanya. Tumekuwa wajinga kwa kiasi cha Polepole akiongea kuhusu kutengeneza dawa zetu wenyewe, anapotea. Tumekuwa wajinga kwa mtu akitetea rasilimali za nchi kama akina Beni Sanane, wanapotea. Na tunakaa tunashangilia, tunafurahi. Basi hatuna cha kufanya, tusapoti chama chenye nguvu ya kufanya ili tuwape nguvu wale waliojua ni kwa nini wamekuja kwenye uso wa dunia wakaamua kulipambania taifa. Tuwape nguvu wao. Mandela alipata nguvu akiwa gerezani kwa sababu alisikia wananchi hawakulala. Wewe kwa nini umekuja duniani? Yaani kati ya yale mamilioni ya mbegu ambayo baba yako aliyamwaga, ulishindana, wewe ni matokeo ya mashindano yale, lakini hujui ni kwa nini upo duniani. Msitishie kuwaua watu, msitishie vifo, msiogopeshwe na vifo kwa sababu moja. Hebu kaa ujitafakari tu kwamba zilikuwa ni mbegu ngapi ulizopigana nazo wewe ukashinda ukazaliwa. Vipi kama usingekuwepo duniani? Kwa nini unaogopa kifo wakati hujui ulikuwa wapi? Kabla ya kuishi uliwahi kuishi ndani ya tumbo la mama yako. Sasa jiulize, kama usingeuona uso wa dunia, nini kingekupata? Fanya kama hivyo, kutoogopa kifo wakati wa kupambania taifa. Mimi ni washukuru wa Tanzania. Tuendelee kusubscribe Nkobe TV, tujiunge Chadema kwa wingi. Chadema tukiwa, hebu jaribu kuvuta picha. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiwe na wanachama hata milioni 30. Ni nguvu kiasi gani wapambanaji wengine watazaliwa, wapambanaji waliopo watapata nguvu. Nimetoa mfano wa Wachina kule wanavyolipenda taifa lao mpaka kuteseka kwa ajili ya taifa lao. Na sisi tuwe na hasira na roho ya hivyo kwa ajili ya taifa, tuwe na wivu na taifa letu. Mungu awabariki, nina imani tumeelewana. Tuendelee kusubscribe Nkobe TV, tuache majungu ya kijinga, tupambanie taifa letu. Wakina Nyerere walijenga vivuli licha ya kwamba walijua hawatakuja kupumzika chini ya vivuli hivyo, lakini sisi leo tunapumzika. Hivi mnadhani kipindi akina Nyerere wanapigania uhuru, unadhani hamna watu walikufa? Ni vile tu habari hazikuwepo, teknolojia ilikuwa haijakuwa na vitu vingi havikuweza kujulikana. Lakini naamini ukienda kutafuta vitabu kama Uvuguvugu wa Siasa vile ukaanza kuvisoma, kuna maumivu mengi ya watu walipitia utayakuta. Mungu awabariki wa Tanzania, tusubscribe Nkobe TV. Wale mabwana wanaosema tunapiga tu hela YouTube, hivi nikipiga hela kupitia nyie shida iko wapi? Tuendelee kusubscribe ili na mimi nifikie kwenye kupiga hela. YouTube haiingizi hela kama mandazi kama unavyofikiria. Mpaka kuja kufikia kuzipata hizo hela ni baadaye sana. Wewe unasikitika na mimi kuzungumza hivi nikapata hela, badala ya kusikitika na watu waliokuibia mabilioni kwa tenda zisizowekwa kwenye ushindani. Wakandarasi tumezoea kwamba walikuwa wanaitwa wanashindanishwa. Leo mkandarasi anaitwa tu kutoka huko chocho walikomtoa, anapewa tenda, mwisho wa siku mnaibiwa mabilioni. Au kwa kuwa mmeshaambiwa solution ya kupambana na mwizi ni aibu.
Endeleeni kuwapa aibu. Hivi mimi namiliki kuanzia 1 billion, ninaona aibu kwa kabwera kama wewe ambaye una kabando ka kugongea wifi sehemu, ni kuonea aibu tu. Yaani wewe kwa aibu kwanza ninapita kwenye V8 nimefunga vioo. Alafu aibu gani? Mungu awabariki wa Tanzania. Tulipende taifa letu. Muwe na siku njema.